Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallama tasliman kathira. Hii ni darasa ya sita katika kitabu hiki An-Nahwu al-Wadhih juzu ya kwanza, na kwenye darasa hii tutasoma al-fa'ilu, mtendaji wa kitendo. Tushasoma vitendo tumemaliza sasa. Tusoma fi'l madhi, fi'l mudhari, fi'l amri. Sasa mfanyaji wa kitendo ni nani? Anasema fa'ilu, al-fa'ilu ismun marfu', ni jina lenye dhamma, lenye rafu. Taqaddamahu fi'lun, lililotanguliwa na kitendo. Wadalla, na likaonesha hilo jina, ala alladhi, yule ambaye fa'ala al-fi'l, aliyefanya kitendo. Kwa hiyo sharti kwenye fa'il ili aonekane yeye ndo amefanya kitendo kwenye lugha ya Kiarabu aitwe fa'il, lazima atanguliwe na nini? Na kitendo. Ingawa saa zingine kuna maneno unaweza kuyaona ukadhani na alofanya kitendo ni huyo huyo, lakini amekosa sharti ya kutanguliwa na kitendo, yeye ndo ametangulia kitendo. Kwa hiyo ni jina lenye rafu lililotanguliwa na kitendo na likaonesha yule ambaye amefanya kitendo. Kwa mfano, twara al-amthilatu, twara al-usfuru, ndege aliruka. Kwa hiyo twara itakuwa ni fi'lun madhi mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih.
ظاهرة على
Alafu al-usfuru sasa huyu ni fa'ilun, mtendaji wa kitendo, marfu'un, ana dhamma wa alamatu raf'ihi.
فاعل مرفوع
Sasa ikiwa kama rafu unaiona ile dhamma unaiona, utasema dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih.
ظاهرة على
Kama huioni adh-dhammatu al-muqaddaratu, lakini lazima utaje dhamma kwa sababu ni fa'il, na fa'il tumesema lazima awe na rafu.
على
Kwa hiyo lazima hapo kwenye marufuu lazima ufike. Sasa uangalie kama hiyo dhamma imedhihiri au inakadiriwa, na sehemu gani atakadiriwa tutaangalia huko mbele mbele. Mfano wa pili, jara alhiswan, ametembea haraka haraka nani? Farasi.
قدر
Hii itakuwa ni muqaddara, fi'lun mad, jara fi'lun madin mabniyun ala alfathati almuqaddarati au ala alif.
على الفتح على آخره على الألف.
Kwa nini? Litaadhuri, haiwezekani kuweka fatha hapa. Sasa unaweza kupita mara mbili, maana min dhuhuriha at-ta'adhuru, au ukiona hiyo ni ndefu wasema fi'lun madin mabniyun ala al-fathati al-muqaddarati ala akhirih lita'adhuri, kwa sababu ya kutowezekana. Yani kisichowezekana ni hapa kuweka fataha, ukiweka hapa haisomeki. Alaikum salam. Yani hapo ukiweka fataha utasomaje hapa? Na hii si ya.
جاري
Sasa itakuwa si alif tena, itakuwa ni ya. Amna, tunaona vizuri. Ushaona? Itakuwa ni si, itakuwa tena si alif hiyo. Ushaona? Na alhiswanu itakuwa ndo nani? Fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi
فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة ظاهرة على آخره.
adh-dhahiratu ala akhirih. La'iba alwaladu, mtoto alicheza. Huyu pia ni fa'il, ndo alifanya kitendo ambacho tunamuita subject. Kitendo kimetokea kwake. Kwa hiyo laiba fi'lun madhin, alwaladu ni fa'ilun. Yaumu samaku, yaumu asamaku, yaumu samaku, anaogelea, manake yasbahu asamaku, samaki anaogelea. Kwa hiyo itakuwa ni fi'lu gani hiyo? Mudhari'un, sio marfu'un, wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhir. Asamaku ni fa'ilun. Yalsa'u al-ba'udhu, mbu anauma. Mbu anauma. Kwa yalsa'u ni fi'lun mudhari', al-ba'udhu ni fa'ilun.
مضارع
Kwa nini? Kwa sababu ni jina lenye rafu limetanguliwa na nini? Na kitendo, na limeonesha aliyefanya kitendo.
tendo
Taakulu bintu, anakula binti au atakula binti. Kwa hiyo bintu ni fa'il na hii ni fi'lun mudhari.
المضارع
Hali nyingine za fa'il tutaangalia huko mbele mbele, lakini hapa tutaishia kama yeye alivyoishia, kwa sababu ana mambo mengine mengine huko, na kama kumkadiria na nini tutaangalia kwenye juzu ya pili, jina itakuwa maksuru manqusu inakuwaje. Lakini alhasil ni kwamba fa'il ni jina ambalo lina rafu na sharti litanguliwe na kitendo.
Na yeye akikitangulia kitendo hawi fa'il kwa sababu amekosa sharti. Kwa mfano hapa tara al-usfuru, ukasema al-usfuru tara, ni yeye kweli aliyeruka, lakini kwa amekosa sharti. Yeye amekitangulia kitendo, yeye hajatanguliwa na si fa'il hapo.
Kitendo.
Hata kama unaona kabisa huyu ndo ameruka, al-usfuru tara, ndege ameruka, ni yeye ndo ameruka, lakini si fa'il. Tutamtafutia tu irabu nyingine, atakuwa nani tutaona hapo mbele. Sawa. Awali bintu taakulu, binti anakula, anayekula ndio huyo binti, lakini si fa'il. Ingawa kimtazamo yeye ndo aliyefanya kile kitendo, lakini kikanuni si fa'il. Alhamdulillahi rabbil alamin.